Unajisikiaje kuwepo hapa?
Vizuri. Najisikia fresh, nimejumuika kuja kusikiliza au vibana Afro East. Nadhani ni kitu kigeni kwangu. Nimesikiza baadhi ya ngoma ambazo zimetoka toka, so natamani nisikize zaidi. Ndio maana niko hapa. Yeah.
Unahisi Harmonize mpaka sasa alipo kuna kipi ambacho unakiona katika nyimbo zake zote ambazo umezisikiliza? Nyimbo gani ambayo unaiona hii ilikuwa kali kuliko zingine?
Kujaji mimi waga sina judgment nzuri sana ya ngoma gani. Hata mimi mwenyewe zangu ukiniuliza ngoma gani unaipenda au ngoma gani gari, mimi sijuagi. Wote tunajua ni kufanya mziki mzuri au unapoweza kufanya kwa uwezo wako au ya Mwenyezi Mungu. So naamini ana kipaji chake, ana uwezo wake, na ndio maana anaweza kafanya vitu vikubwa, wote tukakusanyika hapa leo. Naamini kwamba anaweza kufanya kitu kizuri.
Okay, ukimya umekuwa ni mwingi sasa hivi. Labda kuna kitu chochote kile ambacho umepika kinatarajia kutoka?
Ni mapema kuongea, lakini kuna baadhi ya ngoma tayari nimefanya kama Domokaya as a solo artist, lakini pia nimefanya ushirikiana na watu. So wakati utakapofika tutaongea, kwa sababu sijui video tutashoot lini, exactly the day sijajua mpaka watu watakapokaa chini, maanake nina marafiki tu ambao wananipa backup kidogo. Sina management kama watu wengine au sina nguvu ile sana.
Mwanzoni ulikuwa chini ya AY, I mean ya Mwana FA, kitu kama hicho.
Hapana.
Hapana.
Yes.
Okay. Kuna hapa karibuni kuna kama kipindi cha nyuma kidogo mlitoa nyimbo mlikuwa under management au ilikuwa ni nyinyi wenyewe?
Tangu sisi tumeachana na management miaka kibao iliyopita, yani hatukuwahi kuwa tena chini ya management yoyote. Sana sana tumebaki kuwa Mandojo na Domokaya. Sana sana tunataka kufanya kitu kingine, labda naona kama hivyo Mandojo kalilise ngoma zake na mimi nitakuja kurelease zangu, pengine mbele hapo tutakuja kufanya tena ngoma ambazo tumefanya. Kuna demo ndio tumefanya pamoja. Sasa sijajua itakuja kwa maana ratiba iko vile exactly na ambayo mimi nashindwa kuielezea.
Wala nasema Mandojo na Domokaya jini mkata kamba akapita katikati kwa urafiki sio kama mwanzo.
Lakini ne
Hata ngoma zilizokuwepo mtoi kwa sababu ule urafiki wa karibu hakuna.
Ngoma ambazo umesema
Ngoma ambazo mlizozifanya studio zimebaki kama demo. Kwa hiyo bado ule ugomvi wenu, kila mtu anatoa mwenyewe.
Sasa demo zipo nyingi, alafu pia Ugomvi gani?
Nasema kuna ugomvi wenyewe kwa wenyewe hapa kati, yani kila mtu
Ugomvi gani? Umesikia wapi? Hebu nifundishe. Maana unajua mimi hapa nadhani ndio umeniona leo, sijui umeniona wapi tena mara ya mwisho.
sikumbuki.
Aha, sasa ukiniambia kuna ugomvi ambao mimi siufahamu sijui nitasemaje. Lakini kama kuna ugomvi unijulishe. Kama huu ulikutana na Mandojo akakwambia kuna ugomvi, then yeye atanijulisha, alafu tutakuja tutajadili kama hivi. Sababu mimi sijui kama kuna ugomvi kati ya mimi na Mandojo.
So
Na pia demo kurekodi, hata mimi nimefanya demo nyingi sana ninazo za kama solo artist. Kwa hiyo hata nitakapoachia project kama solo artist, wala pia usishangae, kwa sababu nishafanya pia mixtape ya mcheza kwao ya ngoma 17 nikiwa Arusha, ambayo Dojo alishiriki ngoma moja tu, ambayo mimi niliachia kwenye mtandao tu. So wala usishangae ukaona tena pia tumeachia ngoma pamoja, kwa sababu mimi sijui kama kuna ugomvi. So wewe umenijuza hilo.
kabisa. Bwana Arusha, wasanii wa Arusha na wasanii wa hapa. Naona wasanii wa hapa wengi tuliowazoea wanaenda sana kudili ya Arusha na wanapotea kimziki. Kama wasanii wa Arusha na wasanii wa hapa.
Sijaelewa hiyo, wasanii wa Arusha wamefanyaje?
Sawa, wasanii wa hapa ni maarufu kuliko wasanii wa Arusha. Hiyo ni kweli? Hapa wanapita toka upepo.
Unajua nilikuwa nakusikiza na kuleta, lakini nimepunch hiyo, sio kweli. Kama nakuleta, kama nilikuwa nakuleta ujue kama nakubali, lakini nimepunch. Kwa sababu artist wa Arusha wana style ya music yao. Mimi nadhani mpaka sasa hivi hamna mtu anayefanya style ambayo anafanya Domokaya ya music. So nadhani ndio nafasi yangu pia ya kufanya music siku moja bado, kwa sababu hakuna Domokaya mwingine. Na mimi natokea Arusha hapo. So nadhani tofauti sijui sema ya ukubwa gani kisanaa au kinini.
Kisanaa unaona wanatoa ngoma moja wanaiti siku moja siku
Hapana. Sanaa kila mtu ana uwezo wa nani nitajie mfano.
kuna Motraji
Wewe maswali yako ya kutaka kuniweka kwenye mitego nimeyastukia.
Okay, sasa kitu kimoja ni kweli ile slogan, kile kidude cha yo cha Alikiba ni kweli alikitoa kwenu?
Hiyo hapana, hiyo sio kipande chetu.
Sio kipande chenu.
Lakini nadhani aliwahi kutumia kipande cha kusema ye baba, ambao sisi huwa tunasemaga ye baba, ambacho ilikuwa ni kama simbo yetu kwenye performance zetu na baadhi ya nyimbo zetu za zamani. Yes.
Kwa Aichukua ile akaweza kuifanya ikawa kubwa kidogo.
Whatever the case, sisi mwisho wa siku tulipata advantage ya kuona kwamba da, kumbe wanasikiliza bado. Yes. So yes.
Ukimya utatawala au tutegemee tena kuona ngoma ya peke yako na wewe?
Hii nyingi rafiki yangu, da, mwaka ndo kwanza umeanza unataka kunivunja moyo. Nimeshaanza kurekodi kama nilivyosema na siwezi kuongea ni ngoma gani inakuja au naachia ngoma gani au vibana. Ila nadhani wakati utakapofika hivi hivi tu karibuni, Mungu atakaposaidia, mambo yatakapokaa kama ambavyo tunafikiria, basi mzigo na mimi nitaachia. Kama ni video na mimi nitakuja au audio kwanza, tutasema.
Kwa sasa uko Dar es Salaam au Arusha?
Mwaka juzi, mwaka jana nilikuwa Arusha, lakini mwaka huu umeanza watu wamenikuta niko Dar es Salaam. Yes, na niko hapa kwa sababu pia kikazi, kwa sababu mimi sijagi huku kiburebure au vipi bana. Tunakuja huku tunapiga kazi, kama kuna mchongo vipi tunarudi zetu pande yetu, tunafanya mambo mengine.
Neno la mwisho, kama una kitu chochote ambacho unataka kuzungumza na fans wako, karibu.
Kifupi, Domokaya kama Domokaya anakuja na ngoma yake, sawa. It's a surprise attack, mimi nasemaga yani kama hawajajiandaa basi mimi napiga punch. Ngoma yangu inakuja, siwezi kuconfirm the date, lakini wasitoke kuvumilia, wanajua uwezo wa sanaa yangu, wanajua uwezo wangu wa kuimba. So nadhani inakuja mpya sana, wategemee mengi tu. Kabla mwaka hujaisha ndio nishafanya mengi tu.
Cha mwisho, labda ujaribu kutuweka sawa, ni kwa nini show kama ni ya Arusha imeandaliwa Arusha alafu hakuna, I mean show imetoka Dar inaenda Arusha alafu hamna mtu wa Arusha, kama vile watu waga wanakuwa wachache sana, yani kama hamna mtu wao wa Arusha. Unahisi ni nini sababu?
Hii sababu maanake sisi tulijaribu kupigania wakati niko Arusha, kuna harakati tulizianzisha pale, ikatokea kitu kinaitwa Harumun Arusha Urban Music Network kwa ajili ya kupigania vitu kama hivyo, kwamba zikija show pale watu wengi ambao hata underground wajaribu kufanya waonyeshe sanaa zao wapate kuonekana, walikuwa hawapati nafasi sana. Lakini sasa hivi tunadili moja kwa moja na wawakilishi wa BASATA wa mkoa kule wa kanda kaskazini, ambao afisa tamaduni wa mkoa nani, tunadili nao moja kwa moja sababu kwa kutokana na ule umoja ambao tuliuanzisha pale, ule ambao inaitwa Arusha Urban Music Network. So nadhani ni network ya kwanza ya music Bongo, sijui kama kuna network nyingine humu. So nadhani itakuwa tofauti baada ya hapa, kwa sababu tayari tumeshapata usajili wa BASATA na tuna vibali vya kufanya kazi na tunatambulika kabisa kisheria.
Okay.
Yes.
Shukran sana ndugu yangu.
Baba, hip hop banjo moja verse tatu, ambia kodi mbili, ambia si ulinikataa jana, vipi unikubali leo? Labda kwa kidogo nimepata maendeleo, kikupa kisogo maisha yangu geuze video, usempenda kaja saka panda dau na cheo, unanitukana nkujibu nionekane sina upeo, unafoka foka kamfokee nyumbani mkeo.